Naelewa wanangu wote mmechill time hii kuitazama 5 Trend ya Bongo 5 ambayo ni entertainment show inayokuletea story kali katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tunaperuzi peji zao ikiwemo Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau Snapchat. Huko kote tunaenda kutazama wameposti nini, wanafanya nini, ili mradi tu basi tukuletee wewe story ambazo zina make headline katika mitandao ya kijamii. Naitwa Lati Laty na hii ni 5 Trend ya Bongo 5. Entertainment Bongo bana inaendelea kufanya vizuri na tukiwa na wawakilishi wachache sana hapa nchini Tanzania ambao na wao wameonekana wakiwa kifua mbele ama wameamua kujitoa muhanga katika kuhakikisha tasnia ya burudani inafanya vizuri. Mmojawapo ni Ernest maarufu sana kama Gwen Bongo ambaye ameigiza filamu ya Kiume na hivi karibuni ataonekana katika filamu The Blue Mauritius ambayo atakuwa na Idris Sultani kupitia Instagram page yake. Design bwana Gwen Bongo ama Ernest kaposti picha akiwa na Usher Raymond. Nikaona isiwe kesi. Bado amepiga picha na Usher Raymond. Vipi unataka kuingia kwenye muziki? Tukamvutia waya Bongo 5, tukaongea naye mengi sana kuhusiana na picha hiyo, lakini pia kwenye uzinduzi wa filamu The Black Pattern ambayo ameenda yeye kuitazama, ambayo imeigizwa na waigizaji maarufu sana, mmoja wapo akiwepo Lupita Nyong'o. Mengi sana utayafahamu endapo utatembelea YouTube channel yetu ya Bongo 5 kujua Ernest ameongea nini na katika kukutana na Usher Raymond bwana kasanuka vipi. Kumbuka bwana, ukipiga na picha na mtu ambaye kidogo anakuwa na ana nyota fulani hivi ama anakuwa celebrity zaidi ya wewe ulivyokuwa celebrity hapa nchini kwenu, kidogo kuna kitu kinakuwepo cha ziada kimeongezeka katika tasnia yako. So mengi tutafahamu endapo tutatembelea YouTube channel ya Bongo 5 kujua Ernest kaongea nini. Gwen Bongo umetisha mwanangu, umepiga picha na nani? Tukiendelea kubakia katika Instagram, tumeenda hadi kwa mwanadada Kim Kardashian. Kim bwana design kama anapenda nude photo. Kulikuwa kuna mzozano kidogo hapa leo ofisini, watu wanajiuliza kati ya Kim na Kourtney Kardashian nani anapenda nude photo? Ikaja ni Kim. Sasa Kim anapiga nude photo kwa sababu hana pesa ama ni nini? Ikaja Kim, kuna watu wanakuambia Kim anapenda nude photo, lakini watu wanakuambia Kim anapiga kwa sababu anaingiza mtonyo. Lakini Kim kama akomi hivi, hawazi watoto wake wote watatu, design kama picha zinabakia kwenye internet. Tunafahamu Kim bwana umeigiza lile picha lako na brother Ray J, lakini pia Kim umeendelea kupiga ma nude photo sana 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 kabla ya kumpata nani North, lakini kabla ya kumpata Chicago pia sasa hivi design kama bado unaendelea kupiga, lakini pia design mama mpunguza basi kwanza. Design tunakimbilia upande wa Twitter maarufu sana, ambako huko watu wanakuambia ni mtandao wa sensitive kidogo. So ukiwa unajiunga na Twitter make sure you are sensitive, na ndio maana bana sisi tupo huko pia kama Bongo 5 tuko sensitive sana kuhakikisha kwamba unapata story nyingi sana zinazoendelea town na nje ya town hapa. Moja ya kitu ambayo nakuletea leo bwana, design kama nikiwa pili hivi sasa hivi anataka kuwa mwanaharakati, mwanasiasa, mwanamuziki. Bado hatujaelewa Nicki yuko upande gani hasa, yuko upande wa burudani, yuko upande wa kuelimisha watu, yuko upande wa siasa. Nicki kwenye Twitter yake kaandika wasanii wanajuhudi wako Kenya, wengine wako South, wengine wako Uganda, wengine wako Europe, wanahangaika kukuza sanaa yao. Nasubiri kuona juhudi za COSOTA, BASATA na wizara kuendana na juhudi hizi za wasanii. Unadhani kwa nini Nicki kaandika maneno hayo? Unajua nini kimetokea? Bado mimi na wewe hatujafahamu nini kimetokea, lakini design kama kuna kitu hivi Nicki anataka kifike katika la sanaa Tanzania, lakini pia lifike katika wizara husika ambayo iko nasimamiwa na mtu mzima, waziri wa habari, Waziri Mwakyembe. Lakini pia Nicki anazungumzia COSOTA ambayo inasimamia kazi za wasanii. Kuna kitu ambacho Nicki anataka afikishe ujumbe kwa watu hao wanahusika, lakini bado hatujatambua ni nini. So Nicki, sanuka bwana, wewe tumeshakuzoea mtu wa kusanuka. Wewe ndo tunakutegemea. Asante kwa kuitazama 5 Trend Bongo 5. Mimi naitwa Lati Laty. Make sure you catch me on Instagram as Lati TZ, lakini pia you catch us as Bongo 5 kupitia Instagram as Bongo 5, kupitia YouTube kwa kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia Twitter make sure unatufollow huko pamoja na kulike page yetu upande wa Facebook. Mpaka kesho, because kesho is gonna be another day, another blessing day.